Eh, za majukumu vipi?
Poa tu.
Hivi mbona ba vu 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 vu? Yaani wewe tunakuona vu vu vu, shida nini?
Wewe acha tu. Yaani kuna mtu namtafuta kaacha kule sala nani la kikoba mpaka sasa hivi sijampata. Na kwani vipi? Nakuona tu yani napita naenda naenda nakuta papa. Shida nini?
Mimi kwa mshikaji kanichelewesha hapa, ande kachelewa kweli, namsikilizia hapa afike.
Wewe acha. Yaani bora wewe.
Yaani muda wote yeye kachelewa.
Yaani mimi hapa nimevurugwa. Yaani hata sijui nalipaje hiyo kicho kikoba.
Awe naye kwenye vikoba Mwajuma.
Yaani sasa unaongea nini? Na kati ndo biashara yangu na nika mjini.
Yaani mtaa mzima.
Yaani kila kitu. Yaani hapo ndo usiseme.
Sasa mtu kimpata na kwa si unamchamba wewe.
Yaani hapa yani kila nikimtafuta nikienda huku yani simpati. Yaani hapa nafikiria na nikimkamata nafikiria niende nikabebe vyombo vyake vya ndani. Si unanielewa?
Wote.
Vyote kwa sababu mimi kashaniachia msala arejesho.
Kwa hapo unamtafutia wapi?
Yaani hapa hata sielewi kwa sababu nimezunguka yani naenda kaa chizi. Yaani simuoni.
Basi pumzika tu hapa. Maji wakali ili.
Sasa pumzika na wewe hapo.
Vipi watu kama hao tunawafresha kwenye vikoba, mtu anakopa hela afu haonekani.
Wewe acha. Yaani wananifelisha.
Ah, familia kumbe iko hapa.
Afu mimi ndo najulikana, afu mimi unadhani unaelewa. Kuna mtu asiyejua.
Ah, unajulikana.
Mtaa wangu.
Bro, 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 bro.
Wa, inakuwaje man?
Wewe ni familia. Ndio kunisubiria huku mwanangu.
Kama kawaida. Ah,
Mambo vipi Mwajuma, umepoa?
Poa mzima. Sio kaida yangu. Yaani wewe acha.
Jamani. Mbona kama mnyonge mnyonge sana leo?
Kuna mtu sikanani bwana.
Vipi tena?
Kanani kazingua kule kwenye vikoba. Hata sijui inakuwaje. Yaani hata sielewi na.
Ndugu yangu, kila siku vikoba wewe tu.
Sasa na nini nakufikia?
Kwa hiyo ulikuwa umetoa au imekuwaje kwaje? Maana imekuwa pambe kidogo hiyo story.
oh, tuache kama masuala ya Mwajuma wala ulipotoka huko.
Yaani wewe ni
Ah, ndugu yangu bwana.
Eh.
Naona nikae.
Acha masaa kukaa. Tuambie vipi?
Yaani ile issue iko vipi?
Eh.
Nimefika mpaka kwa mganga.
Yeah.
Mganga bwana yuko vizuri, nilisikia story yake kitambo sana, nikamwambia mganga bwana yuko vizuri, nimekwenda nimeona.
Kwa hiyo mzigo ushakupatia?
Mganga kanipa dawa, kaniambia hiyo dawa nikienda kupuliza tu kwenye mlango wa nyumba yao mwenyewe.
Kwa hiyo maisha leo tunaoa kabisa.
Yaani siongei sana. Unaona hii dawa?
Leo tunaoa kabisa.
Kila kitu tunamaliza mzee.
Kwa Mwajuma.
subiri kwanza. Kwani mnaongelea ishu gani hapo? Mnaongelea mganga wa yule wa pale kati au?
Unamjua unamjua Snatch?
Asnati.
Mtoto mzuri wa mtaani hapa kote unamjua, mtoto mliembwende.
Ila haingii kwangu, haingii kwangu.
Sawa, ingie kwako.
Ah, sawa tunajua.
Lakini sawa tunajua Mwajuma, Mwajuma la wewe.
Tunajua wewe mzuri kweli.
Sasa yule mtoto sasa yule. Mimi nimemuelewa noma noma. Soma na mbili, soma hata mimi namfukuzia.
Yeah.
Karibu vijana wote hapo wa mtaani wanamkubali.
Uko serious au?
Serious.
Leo tunaoa.
Na hiyo dawa nilopata.
Sasa nikwambie kitu, yule mganga na yani na Mudi, bwanangu Mudi si unamjua wa pale kati?
Namjua.
Aongei chochote kwangu mimi.
Kwa hiyo
Nimemweka hapa.
Maana ushaenda pale.
Nishaenda yani yuko vizuri.
na wewe uliingia kwa Mpangile? Mganga Mpangile ana hatari.
Ana hatari yani hapa. Yaani bwanangu
Basi sikia Mwajuma, cha kufanya.
Ngoja niangalie dawa yangu isije kama imepotea.
Oga alike watu, leo tunakuoa kabisa. Si umesema ipo vizuri mganga?
mimi kualika watu vijola nini yani mambo yote.
Eh. Basi fanya hivyo.
Nakupa hela ya vijana kila kitu na wewe.
Alika tunaoa leo.
Mtafuta uchukue hela yako ya nini ya kikoba. Akupe hela yako.
Haina shida.
Juma, njoo nikupe mistari ndugu yangu, kila kitu kitakaa sawa.
Alika basi. Leo tunaoa au sio?
Mwajuma, baadaye bwana.
Bye. Mwajuma mchokonyoe vikoba.
Wanangu, leo niko na furaha mwanangu.
Eh, kwa hiyo mangu leo vipi? Tunaoa kabisa.
Yaani hii dawa
Ani kwa maelekezo kwa maelekezo.
kabla ya kumuoa nataka kwanza nimsaga moyo.
Kwa maelekezo kukupa vipi mganga?
Maelekezo nafikiri nikifika kwao nichukue tu dawa nipulize.
Biashara imeisha.
Biashara imeisha mzee, ni wa kwangu. Yaani sio mwanangu.
Yote wanangu, imeisha hiyo.
Ni noma.
Kwa hiyo mwanangu mganga pale kupanga mpangile.
Yaani mganga kanambia kila kitu. Yaani sasa hivi niko huru. Yaani nilikuwa na baba kuna foleni.
Hapo nasikia kwa kwenda kuna watu kama wote.
Yaani ninavyokuambia.
Eh.
Mimi nimefika pale, nimefika zangu saa 1, nimekuja kuhudumiwa saa 6.
Mimi shangaa mbona nimekaa sana. Haiba goli nikatamani niondoke.
Juma, mimi nakushukuru sana kwa kunisikilizia.
Sasa Mwajuma ndo anipigia story yake vikoba si sasa demu naye shangingi naye yule.
Mwajuma naye eti Mwajuma anakuambiaje?
Eh.
Yule Asnati ni mzuri. Yaani mimi nimempita uzuri, au uzuri gani Mwajuma? Si malaya malaya.
Bana eh. Sasa wewe mbona mzuri kushinda yeye?
Ah, wewe.
Familia yeye.
Ah, mwanangu.
Eh.
Kabla ya kumuoa nataka kwanza nimsaga.
Eh, imeisha hiyo.
Imeisha?
Tunaenda mpaka kwake.
Hamna. Tunaenda mpaka kwa tunaenda kupuliza dawa, kazi inaisha.
Eh, imeisha.
Pita hivi.
Bali.
Asnati, mimi nakuelewa, yaani mpaka nimekuja na kukupigia magoti hivi, sijawahi kumpigia magoti mwanamke mwingine yoyote isipokuwa wewe. Naomba unikubalie, mimi nakupenda. Umeona jinsi nilivyo, nimetoka zangu kilingeni kukufuata wewe na natapeli watu kwa sababu ya wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo Asnati? Naomba unikubalie tu.
Ndo hapo.
Ndio hapo kina Snati.
Una hakika kweli?
Ndio hapo mimi simwamini.
Basi weke dawa hiyo, sikwambia ukifika upulize basi.
Ndugu yangu simwamini yule mganga wako ujue.
Wewe iweke afu nikuoneshe. Sasa ipo vizuri.
Puliza tu mke wangu, puliza.
Iweke mkononi. Iweke mkononi hiyo dawa.
Hii dawa kama itafanya kazi mwanangu.
Msikia kama Mwajuma vikoba yule. Na nakwambia hata mimi kamweka hapa.
Nakwambia mume wake alimpataje?
Eh, nenda sasa. Nenda basi, acha ujinga. Nenda. Nini ya nini unalia nini? Mbona sikuelewi sasa? Eh?
Oya.
Nini?
Oya, ujue inauma ujue.
Nini sasa ongea. Kapuza dawa dondoke.
Oya, Juma niache kwanza mwanangu. Mimi unanivuruga mwanangu.
Kapuza dawa dondoke, mganga kaambia yule mganga. Na yenyewe sasa unaimwaga sasa.
Hamna cha dawa, hamna kitu lolote.
Nini sasa?
Mwanangu. Nilichokiona hapo mwanangu kinanishangaza sana mwanangu.
Kipi?
Kinanishangaza kinoma.
Chapuliza. Eh?
Kaka.
Watu mfuate.
Mimi siwezi nikakubalia hilo swala, nitamuumiza.
Tumfuate tutoke.
Unajua akili zangu mwanangu.
Twende.
Nakupenda, nikubalie basi. Mbona nifanyia hivyo?
Unaona?
Nakubalia, nikubalie.
Unaona? Wewe.
Nini sasa?
Mimi nilikwambia hamna uganga, ni utapeli. Wewe unafanya nini hapo?
Kwa sababu alikupa dawa.
Wewe unafanya nini hapo? Umefika saa ngapi kwanza?
Oya wewe, mimi issue za mapenzi hazinaga dawa. Mimi mwenyewe natumia nguvu zangu kumpata huyu mtoto. Kwa hiyo kama umedanganywa umeambiwa mimi natoa dawa za mapenzi, mimi mwenyewe dawa za mapenzi sina.
Sasa mganga,
Uniona hapa. Kwa hiyo unaniambia nini?
sikiliza.
Unaniambia nini?
Umesikia mwanangu, nimempa hela kibao mganga. Na nini? Kanipa dawa nikamtongoza demu mwenyewe ndio huyu.
Wewe nini? Usitaki kuniharibia mambo ya hizo kazi za kazini kule tu njoo mambo ya hela unadai uje kunifuata kule.
Kamkamata wewe. Ujue akili zako. Sasa uifanye mwanamke wangu ambaye nampenda.
Mimi niko nini? Mwanamke mimi najuaje? Wewe unajuaje kama mwanamke wako?
Tumaanina.
Mimi mwenyewe pia namuelewa na naona kuja. Sijatumia dawa, natumia nguvu zangu kumpata huyu mwanamke.
Wewe unitapeli.
Hakuna mapenzi ya dawa. Nimekutapeli nini? Mimi tapeli?
Wewe
Wewe vipi? Mimi tapeli?
umenipa dawa ya mapenzi ujue.
Nini? Nikupe dawa ya mapenzi? Mimi mwenyewe mapenzi mbona natafuta hapa? Nikupe dawa ya mapenzi mwenyewe natafuta mapenzi. Wewe una akili wewe?
Sasa hivi wewe no, wewe ndio umenipeleka, wewe ndio
Hela gani? Hela gani? Hela gani? Wewe unazungumzia hela gani?
na huyu. Wewe ndio umeniambia huyu mganga kwa vizuri. Na nimemfuata huyu mganga, nimetoa hela zangu kibao kwa ajili yake. Alafu dakika za mwisho wewe, mimi sijaelewa kabisa kabisa ndugu yangu. Umesikia wewe? Mimi mwenyewe mjanja vile vile, usiona mimi wakuja, umesikia wewe?
Hujaelewa nini? Wewe wakuja.
Eh eh.
Nini?
Nyie vipi, mbona mnaniletea uchulo kwenye himaya yangu?
Hamna mpenzi, huyu analetea mambo ah, wewe.
Kwani
Wewe.
huyu nani? Huyu nani yako?
Nini?
Nani yako?
Nani yangu vipi? Ina maana hujui?
Yaani wewe umechukua hela yangu unanipush.
Wewe wewe mimi uniambie lolote.
Unanipush.
Uniambie lolote. Unataka kusema nini?
Wewe unajua sasa wewe.
Unataka kusema nini? Wewe nini wewe utakageuza kuku sasa hivi?
Nitakupiga sasa hivi.
Shida za mapenzi sina.
Nini? Mbona mnaletea uchoro kwenye himaya yangu vipi?
Hapana, huyu anataka kuniletea nani habari zake. Mimi nimekuja naongea na wewe.
Simtaki wote kwanza. Kwanza nyinyi ni takataka tu.
Hapana, usifanye hivyo.
Nyote takataka. Mimi kwanza na bwana wangu.
Usifanye hivyo. Huyu
Yaani wewe ndio umenipeleka kwa huyu jamaa.
Sawa?
DJ Cozzo.
Na nyie nini? Hebu ondokeni, ondokeni. Ondokeni! Na nyie kila mtu kwao.
Wewe nini?
Unaona sasa kama mwenzako.
Ah,
Wewe fala wewe.
Fala wewe, fala wewe. Dawa sina vipi?
Una dawa
Dawa sina vipi? Wewe unakujaje dawa za mapenzi hujachukua nani? Mimi bado, mimi nini? Naachana naye hivi.